Popote pale ulipo rafiki, nakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Tunaendelea na somo letu linalosema akili uwanja wa vita, lakini wiki tunaangalia silaha za vita vyetu, silaha zipi ambazo tunazo. Na kipindi kilichopita tulikuwa tumeanza kuangalia silaha ya kwanza ambayo ni kweli. Na tumeangalia mambo kadhaa na tukaona mambo ya msingi kabisa kwamba Yesu Kristo ndiye kweli, na kwa maana hiyo chochote ambacho Bwana Yesu hakufundisha, hakusema, hakuonyesha, maana yake ni kwamba hatutaki tukubaliane nacho, kwa sababu yeye ndio kipimo chetu. Lakini tukaenda mbali zaidi tukasema pia hata mitume ambao wamezunguka na Bwana Yesu kwa muda wa miaka mitatu ile mitatu na nusu akiwa hapa duniani, nao tunaweza kujifunza kupitia kwao, kwa sababu walimuelewa Bwana Yesu kwa undani kabisa lile ambalo alikuwa ameliagiza. Kwa leo tutamalizia kipengele kidogo kabisa kwenye silaha ya kweli, alafu baada hapo tutageukia silaha ya haki. Sasa silaha ya haki kwa bahati mbaya Wakristo wengi sana huwa inawakwaza. Kwa hiyo usikwazike leo. Kumbuka tu lengo la mafundisho ya Kristo ni kufanya ukue na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, ili uweze kufikiri kama Kristo, kuzungumza kama Kristo na kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri na kufikiri vizuri na kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo. Na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Mafundisho haya pia yanapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Lakini pia kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya sauti, basi tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Telegram inafanya kazi kama WhatsApp. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge, nao ukaunganishwa kwenye grupu la mwanafunzi wa Kristo. Namba ni 0789500242, 0789500242. Baada ya kusema hayo rafiki, napenda nitoe shukrani za dhati kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo, lakini zaidi ya yote umekuwa ukiwafundisha na kuwashirikisha wengine kile ambacho mwenyewe umejifunza. Kwa hiyo nakupa hongera sana sana sana. Kumbuka, unapomwalika mtu kuja kusikiliza mafundisho ya Kristo, ama kabla wewe mwenyewe hujamshirikisha kile ambacho umejifunza, anza kwa kumpa ushuhuda wa maisha yako. Mweleze maisha yako yalikuwaje kabla ya kukutana na mafundisho ya Kristo na yamebadilika vipi baada ya kukutana na mafundisho ya Kristo. Hakuna kitu kina nguvu kama ushuhuda. Nitoe shukrani za dhati kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Nasema asante sana kwa maombi yako. Maombi yako ni ya muhimu, usiache, endelea, na yanaleta tofauti kubwa sana. Kumbuka, unapoombea wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, waombee sawasawa na Waefeso 1:17-18 na Wakolosai 1:9-11. Na vifungu hivyo hivyo vya neno unaweza ukavitumia kuomba kwa ajili yako mwenyewe na vikaleta tofauti kubwa sana katika uelewa wako na kupata ufunuo wa Kristo na kile ambacho Mungu amefanya kupitia Kristo. Mwisho, natoa shukrani za dhati kwako wewe ambaye umekuwa ukichangia gharama za kupeleka Injili kwa njia ya redio ili watu wengi zaidi waweze kufikiwa. Kwa kufanya hivyo unafanya watu wengi wanafikiwa na hata wale ambao wasingeweza kufikiwa na Injili. Na unaweza usielewe, tunakumbuka miaka mingi iliyopita tulipata ushuhuda wa mtu alikuwa ni imani ya Kiislamu of course, lakini alikuwa ni mfungwa, yuko gereza Mtwara, gerezani. Lakini alikuwa na kawaida ya kusikiliza vipindi vya Neema na Kweli kila siku saa 1:30 usiku ikifika. Alisikiliza mpaka kiasi kwamba gerezani wakawa wanamtania, wanamuita mtoto Huruma Gadi. Kumbuka ni Muislamu, sio Mkristo. Ameendelea kujifunza. Baada ya kutumikia kifungo chake, alivyotoka magereza akafunga safari kuja Dar es Salaam kuja kutoa kushukuru, kukutana na mimi uso kwa uso. Bahati mbaya alikuwa sipo, akutana na watu ofisini wakazungumza, akatoa ushuhuda wake, lakini amekuwa ni chanzo cha nini. Baada hapo amerudi kwao, ameokoka, na kwa maana hiyo yuko Masasi nadhani kama nakumbuka vizuri. Na kwa maana hiyo kanisa liko pale, ameungana na mchungaji wa Pentekoste, wanasimama na timu ilishakwenda kule kuwafundisha kweli ya Kristo. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi ambavyo haya mafundisho yanaleta mguso katika maisha ya watu. Kwa hiyo nakupa hongera sana wewe ambaye unachangia gharama za kupeleka injili kwa njia ya redio ili watu wengi zaidi waweze kufikiwa. Kama hujafanya hivyo, nakukaribisha uweze kufanya namna hiyo. Basi moja kwa moja tuendelee na somo letu. Tulikuwa tunaangalia kwamba kweli nini na tukagusia mambo kadhaa. Kwa hiyo tukawa tumeangalia baadhi ya mafundisho ambayo yamekuwa ni yameingizwa kwenye kanisa, na hasa ukienda kanda kaskazini, mkoa wa Arusha. Mkoa wa Arusha ndio unaongoza kwa kuzalisha mapokeo. Oya. Sasa Kwa hiyo tulikuwa tumegusia baadhi ya vitu tukasema kwamba kama Kristo hakufanya, maana yake ni kwamba hatuwezi kufanya. Kwa hiyo kwa mfano nilisema hivi kipindi kilichopita kwamba kwa mfano ili kujua kama mafundisho yanayohusu kuvunja madhabahu, ukombozi, kufanya ukombozi, toba ya mzaliwa wa kwanza, toba ya malango na kadhalika ni sahihi, Mkristo anatakiwa kuangalia maisha ya Bwana Yesu. Sio tu kwamba Bwana Yesu alikuwa ni mzaliwa wa kwanza katika familia yake, bali pia historia ya ukoo wake imegubikwa na watu waliokuwa na mambo ya ajabu. Sasa kumbuka tuliona kwenye Waefeso 4:20-21 inasema kweli iko katika Yesu. Na tukasema kama kweli iko katika Yesu, basi ina maana Yesu sio tu kwamba ni mwalimu wetu na kiongozi wetu na mfundishaji wetu, lakini yeye ndiye kipimo. Yeye tunaweza kumtumia kama darasa na kujifunza. Kwa hiyo tukasema hivi, angalia historia ya Bwana Yesu ilivyo. Tukasema mchukulie Abrahamu kwa mfano, alikuwa ni mwongo na mwabudu mwezi na jua kabla ya kuitwa, yani kabla hajaitwa na Mungu. Yakobo alikuwa tapeli, Yuda alikuwa anapenda makahaba, Rahabu alikuwa kahaba, Daudi alikuwa muuaji na kadhalika. Sasa nasema rafiki, kama Bwana Yesu hakuvunja madhabahu, hakufanya ukombozi wala kufanyiwa ukombozi, hakufanya toba ya malango wala toba ya mzaliwa wa kwanza, basi ni dhahiri mafundisho ya namna hii sio tu kwamba sio sahihi, bali pia hayatokani na kweli ya Kristo. Ni mafundisho potofu yasiyotokana na Agano Jipya. Hivyo Mkristo anatakiwa kuyakataa na kuyapinga akiwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Na wala sio hivyo tu, hakuna kumbukumbu yoyote inayopatikana katika Agano Jipya ambapo tunaona mtume ama mitume wakifundisha au kuenenda sawasawa na mafundisho kama haya tuliyoyatumia kama mfano katika uchambuzi wetu. Hatuoni Mtume Petro, Yohana au Paulo akivunja madhabahu kwa ajili yake mwenyewe au kwa ajili ya mtu mwingine. Hatuoni akifanyiwa ukombozi au akifanyia mtu mwingine. Hatuoni akifanya toba ya malango na ya mzaliwa wa kwanza kwa ajili yake au kwa ajili ya mtu mwingine awaye yote. Kwa nini? Kwa sababu sivyo walivyojifunza kutoka kwa Bwana Yesu. Na kumbuka, kweli iko katika Yesu. Sasa kama kitu Bwana Yesu hakukifanya, sasa wengine wakisikia tunasema hivi wanaona huyu, sikiliza, mimi mwenyewe nilishajaribu kufanya toba ya malango na nilikaa nikatengeneza listi yangu, nikafika nadhani nilikuwa na milango 19 kuishughulikia. Baadaye Roho akazungumza na mimi, akaniuliza mafundisho ya Kristo yanaongeza mizigo ama yanapunguza mizigo? Nikamwambia yanapunguza mizigo. Akaniambia hili unalolifanya linakuongezea mizigo ama linakupunguzia mizigo? Nikamwambia linaniongezea mizigo. Akaniambia hili si kweli, achana nalo. Kwa hiyo usisikie, narudia tena, usisikie nakosoa baadhi ya vitu ukadhania kwamba sikupita huko. Nilishakwenda nikafanyia ukombozi pia na mimi mwanzo kabisa wa Ukristo wangu, na haikuleta matokeo yoyote. Kwa hiyo usije ukaona nayapinga ukasema jamaa yeye ni nani? Ni kwa sababu hayana matokeo yoyote rafiki. Ndio maana anasema msifanywe mateka kwa elimu ya bure, madanganyo matupu, mafundisho yaliyo kawaida ya awali ya ulimwengu au mapokeo ya ulimwengu huu. Sasa sikiliza hili la muhimu, nataka ulisikie vizuri rafiki. Nasema hivi, rafiki, wewe hauko vile akili yako inakuambia uko, hauko vile ambavyo shetani anakuambia uko, hauko vile kiongozi wako wa dini anakuambia uko, na wala hauko vile ndugu jamaa na marafiki wanakuambia uko. Wewe uko vile neno la Mungu linasema uko. Sasa unasema kwa hiyo kama kiongozi wako, mchungaji wako, mwalimu wako, mtume na nabii, whoever ambaye ni kiongozi wako, kama anayokufundisha hayakubaliani na neno la Mungu, na tunafahamu neno la Mungu ni kweli, Yohana 17:17, na hiyo kweli iko katika Yesu Kristo kama tulivyoona kwenye Waefeso 4:21. Usikubaliane na hayo mafundisho. Sasa waraka kwanza Yohana 4:17 inasema kama Yesu Kristo alivyo ndivyo na sisi tulivyo katika ulimwengu huu. Kwa hiyo maana yake nini? Yesu Kristo ndiye kioo chako cha kujiangalia. Kwa nini? Kwa sababu unafanana na yeye. Kwa hiyo Yesu Kristo ndio kioo chako. Kwa lugha nyingine, ukimwangalia Yesu Kristo alivyo ndivyo na wewe ulivyo. Waraka kwanza Yohana 4:17. Mtume Paulo katika waraka wake wa Warumi anasema, najua, na tuliangalia vipindi vilivyopita, nadhani kwenye kipindi kama cha ngapi, kama sio cha wiki ya 4 ni kwenye wiki ya 5, kwamba anasema hivi, najua tena nimehakikishwa sana katika Bwana Yesu ya kuwa hakuna kitu kilicho najisi kwa asili yake, lakini kwake yeye akionaye kile kitu kuwa ni najisi, kwake huyo kitu hiko kimekuwa nini? Kimekuwa najisi. Warumi 14:14. Kinachosemwa hapa ni na Mtume Paulo ni hivi, Mtazamo wako wa ndani au picha ya mawazo ya moyo wako ndiyo inayoamua uhalisia katika maisha yako ya kila siku. Kwamba mtazamo wako wa ndani, picha iliyoko katika mawazo ya moyo wako ndio ambayo inaamua maisha yako ya kila siku yaweje. Sasa ndio maana Mithali 23:7 inasema, aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa mfano, nyama ya nguruwe kwa Waislamu ni najisi, ilhali kwa Wakristo ni halali. Ng'ombe kwa dini ya Kihindu ni Mungu, ilhali kwa watu wengine ni kitoweo. Kwa mantiki hiyo basi, kama mtazamo wangu, yaani mawazo ya picha ya moyo wangu, yatakuwa yanatokana na kweli ambayo kweli hiyo ni Yesu Kristo, basi ni dhahiri maisha yangu katika utu wangu wa nje yatafanana na maisha ya Yesu Kristo kama ilivyo katika utu wangu wa ndani. Okay. Hali kadhalika, kama nitapokea taarifa ya uongo inayotokana na ama mazingira yangu au mafundisho potofu yanayoniambia nimefanana na Adamu, basi ni dhahiri maisha yangu katika utu wangu wa nje yatamfanania Adamu mwenye dhambi aliyelaaniwa na anayeishi katika mauti, pamoja na kwamba utu wangu wa ndani unafanana na Yesu Kristo. Sasa nimeshaimba, nimeshaongea, nataka niongee tena, nisitize tena. Rafiki, mawazo yako ndo yanayoamua kila kitu. Haya mawazo kwenye akili yako ndiyo yanayopanda mbegu katika moyo wako, ndiyo yanayotengeneza picha katika moyo wako. Na hii picha katika moyo wako ni wajibu wa moyo kuhakikisha kwamba hii picha iliyopandwa katika moyo wako inadhihirika katika damu na nyama. Kwa lugha nyingine, maisha yako yanaakisi mawazo yaliyoko ndani ya moyo wako. Sasa moyo uko hivi rafiki. Moyo uko kama shamba ama kama udongo tunazungumzia. Si ukienda kwenye udongo, kwenye shamba, kwenye ardhi, mbegu yoyote utakaitia kwenye ardhi itaota. Kwa mfano, ukipanda mahindi, mahindi yataota. Ukipanda maharage, maharage yataota. Lakini hata ukipanda bangi pia, bangi nayo itaota na kustawi, pamoja na kwamba sheria inakataza kilimo cha bangi. Ardhi haitakugomea na kusema kwamba sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inakataza kilimo cha bangi. Ardhi itaotesha tu. Kwa hiyo maana yake nini? Kwa kuwa moyo wako unafanya kazi kama ardhi, kama udongo, kama shamba, wazo lolote utakaloliingiza katika moyo wako, liwe ni wazo jema ama liwe ni wazo baya, liwe hilo wazo ni kweli ama hilo wazo liwe ni uongo, moyo wako utachakata hilo wazo na kuleta udhihirisho wa hilo wazo katika maisha yako ya damu na nyama. Ndio maana tunasema linda sana moyo wako. Tulizungumza hayo vipindi vilivyopita. Na ndio maana kama wewe unataka kutoboa, unataka kutoka kama Mkristo, ni muhimu sana ukasikiliza mafundisho mfululizo. Ukifika mwisho rudia tena. You see, yatakusaidia, yatakuokolea muda. Mimi imenichukua miaka na miaka, zaidi ya miaka 15 kufika hapa nilipofika. Lakini wewe unapata vitu hivi katika vipindi vya takriban wiki 7, wiki 8. Unaweza ukaona jinsi ambavyo una bahati, jinsi ambavyo wewe ni mbarikiwa wa Bwana. Okay, tunaendelea. Sasa iko hivi. Niseme hivi tu. Rafiki, kweli iko katika Yesu. Hivyo unatakiwa kujiuliza, Yesu ni tajiri au maskini? Yesu amebarikiwa au amelaaniwa? Yesu ni mwenye afya au mgonjwa? Yesu ana vifungo au yuko huru? Maana kama alivyo ndivyo na wewe ulivyo. Kama Yesu alivyo ndivyo na wewe ulivyo. Yesu ni mgonjwa, unasema hapana. Kwa hiyo maana yake nini? Na wewe sio mgonjwa. Unasema lakini najisikia naumwa. Milango mitano ya fahamu ndio inakwambia hivyo, lakini neno linasemaje? Neno linasema Yesu alichukua madhaifu yako na magonjwa yako na alikufa mtini kwa habari ya dhambi, ili wewe mfu kwa mambo ya dhambi, lakini uwe hai kwa mambo ya haki, na kwa kupigwa kwake wewe ulipona. Swali ni moja tu, unakubaliana na taarifa ipi? Taarifa ya milango mitano ya fahamu ama taarifa ya neno? Taarifa ipi ndio ambayo inashawishi moyo wako? Wazo lipi ndilo ambalo unalipanda katika moyo wako? Wazo linalotokana na kile ambacho milango mitano ya fahamu imeambiwa na ibilisi ikakuingizia, ama wazo linalotokana na kile ambacho neno la Mungu limekuingizia katika moyo wako kwa njia ya Roho Mtakatifu? Sasa ni muhimu kuelewa kwamba shetani hawezi kumkwamisha Yesu, hali kadhalika hawezi kukwamisha wewe.
Yesu alishinda dhambi, mauti na nguvu zote za giza, na alitupa ushindi huo kupitia kazi yake msalabani. Kwa kama Yesu alivyo mshindi, ndivyo na wewe ulivyo mshindi. Kwa hiyo tunasemaje? Tunasema hivi, sisi Wakristo tumeitwa kuishi katika uhuru na ushindi wa Kristo, tukijua kwamba tumewekwa huru kutoka kwenye vifungo vyote vya kiroho vinavyotokana na shetani pamoja na washirika wake. Hali yoyote ya kushindwa ni kinyume na mapenzi ya Mungu kwetu, na ni lazima tuwe hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake kuzipinga, huku tukitumia kweli ili kuhakikisha maisha yetu yanakubaliana na ushindi wetu ndani ya Kristo Yesu. Sijui kama unanielewa rafiki. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yanatakiwa yakae vizuri katika maisha yetu. Nimalizie kipengele hiki kwa kukumbusha kuwa katika silaha za Mungu kweli inawakilisha mshipi au mkanda ambao ulikuwa unatumiwa na askari wa Kirumi katika kuhakikisha mavazi yote ya vita yanakaa sawasawa. Kweli ndiyo inayoshikilia na kusababisha silaha zote kuweza kufanya kazi sawasawa kama ilivyo inavyotarajiwa. Ni katika muktadha wa kweli, na kweli iko katika Yesu. Nataka sasa tuangalie silaha nyingine zote zilizobakia. Kwa sasa nataka tuende kwenye habari ya haki. Sasa kwenye habari ya haki hapa, diria haki. Kumbuka tuliona kwamba anasema vaeni silaha zote za Mungu, mwe tayari kuzipinga hila za shetani. Tukajikumbusha tena kwenye Waefeso. Alafu nitaongea kitu hapa ni cha muhimu kweli kweli. Kwa hiyo mstari wa 11 anasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani, kwa maana kushindana kwetu sisi sio juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkisha kuyatimiza yote kusimama, basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa dirii ya haki kifuani. Kwa hiyo anazungumzia silaha ya pili ni haki. Sasa hili swala la haki ni swala moja ambalo niseme limekuwa halieleweki kwenye kanisa. Ni swala moja ambalo limekuwa ni tata kwa Wakristo wengi, lakini linachangiwa zaidi na mtazamo wa Wakristo walionao kuhusu Mungu. Amini usiamini, Wakristo wengi hawaamini kama Mungu yuko upande wao. Sikiliza, nitaenda taratibu tuweze kuelewana hapa. Wakristo wengi hawaamini kuwa Mungu yuko upande wao. Wanaamini Mungu yuko kinyume chao. Ndio maana hata wakiwa wanafanya maombi mbele za Mungu, maombi yao mengi na nini tunasema kusudio la mioyo yao ni kujaribu kumshawishi Mungu. Ndio maana unaona wengi lazima waanze kwanza kwa kutengeneza na Mungu, kwa sababu kwenye mioyo yao wanaamini kwamba wana mgogoro na Mungu. Kwenye mioyo yao wanaamini kwamba dhambi zao zimewatenga na Mungu, na kwa maana hiyo Mungu yuko kinyume nao. Sasa haya mambo rafiki, sijui niseme kwa utaratibu upi tuweze kuelewana. Na kinachoniumiza ni kwamba kila mara tukijaribu kuleta ufahamu sahihi wa haki, Wakristo wengi wanakwazika. Wengi unakuta wako kwenye grupu wanatoka, waliokuwa wanafuatilia kwenye YouTube wanaacha, waliokuwa wanafuatilia kwenye redio wanaacha, wanakwazika kwa sababu hawana uelewa sahihi wa haki, wa wokovu, wa jinsi ambavyo Mungu ameshughulikia dhambi na kadhalika. Sasa mara nyingi nimekuwa nikifundisha nikisema hivi, muasisi wa wokovu ni Mungu, sio mwanadamu. Muasisi wa wokovu ni Mungu, sio dhehebu lako. Na kwa maana hiyo, kama muasisi wa wokovu ni Mungu, ninapojifunza swala zima la wokovu lazima nitokee upande wa Mungu. Vivyo hivyo, muasisi wa haki, ngoja niseme hivi, anayehesabia watu haki ni Mungu. Na kwa maana hiyo mwenye kipimo cha haki ni Mungu. Na kwa maana hiyo mwenye tafsiri sahihi ya haki ni nini ni Mungu, sio mwanadamu wala sio dhehebu lenu. Sasa ni muhimu kalielewa hili rafiki.
Wakristo wengi hawalijui hili, na nitarudia tena. Mungu alipomtuma mwanawe Yesu Kristo aje hapa ulimwenguni, alimtuma kwa ajili ya kuokoa ulimwengu, sio kuhukumu ulimwengu. Ndio maana Bwana Yesu anasema kwenye Yohana 3:17, kwa maana Baba hakumtuma mwana kuja kuhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Sasa nataka tu uliruhusu hilo likae kichwani kwako kwanza, kwamba Mungu Baba kwa sababu ya kuupenda ulimwengu, Yohana 3:16 haisemi kwamba aliwapenda watakatifu, haijasema kwamba amewapenda wenye haki. Anasema Mungu amependa ulimwengu. Akisema amependa ulimwengu, maana yake ni kila kitu kilichoko ulimwenguni. Of course ukimtoa Ibilisi, kwa sababu Ibilisi sio sehemu ya ulimwengu huu, yeye ni mvamizi. Lakini vitu vingine vyote ambavyo viko hapa ulimwenguni, Mungu ameupenda ulimwengu. Kwa hiyo sio tu kwamba Mungu amekuja kumuokoa mwanadamu, lakini amekuja kuokoa na ulimwengu wote pia. Hilo usilisahau rafiki. Na kwa maana hiyo, kama tunataka kuangalia uhusiano wetu na Mungu, tunatakiwa tuangalie kutokea upande wake yeye, tusitokee upande wetu sisi. Sasa kwa bahati mbaya tumefundishwa vibaya na tumekuwa tunatazama swala zima la wokovu kutokea upande wa mwanadamu badala ya kutokea upande wa Mungu. Kwa mfano, nitakuuliza swali rafiki. Wakristo wangapi wanajua kwamba Mungu hajawahi kuwa kinyume na mwanadamu? Wakristo wengi hawajui. Hata ukienda bustani ya Eden, baada ya Adamu na Eva kufanya dhambi ya uasi, bado unaona Mungu akichinja mnyama na kuwavika ngozi. Bado Mungu anaendelea kuwahudumia. Anawatoa kwenye bustani ya Eden ili wasije wakale mti wa uzima ama matunda ya mti wa uzima, wakakaa katika hali ya dhambi milele. Lakini pia tunaona Kaini baada ya kumuua ndugu yake, bado tunaona Mungu akizungumza naye na Mungu akimwahidi Kaini ulinzi. Sasa bustani ya Eden, nani alimkimbia mwingine? Adamu na Eva ndio waliomkimbia Mungu, sio Mungu aliyekimbia. Mungu alitokeza kwenye miadi kama ilivyokuwa kawaida, lakini Adamu na Eva hawakutokeza kwa sababu wao ndio wamemkataa Mungu, sio Mungu amewakataa wao. Na ndio maana unaposoma kwenye Biblia sasa, ukienda kwenye Wakorintho wa pili 5:19 anasema yani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake. Sikilia hiyo, Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake. Sio Mungu aliyekuwa na shida na ulimwengu, ni ulimwengu ndo ambao umekuwa una shida na Mungu. Ndio maana tunasema dhambi inakufanya wewe umkimbie Mungu. Dhambi haimfanyi Mungu akukimbie wewe. Nitarudia tena. Dhambi inakusababisha wewe umkimbie Mungu. Sio dhambi inamfanya Mungu akukimbie wewe. Mungu akukimbie wewe hata siku moja. Kwa sababu Mungu akiwa ndani ya Kristo pale msalabani, Kristo alikuwa ni dhambi. Kwa sababu kumbuka Korinto wa pili 5:21 anasema yeye asiyejua dhambi Mungu alimfanya kuwa dhambi. Wapi? Pale msalabani. Kwa pamoja na kwamba Kristo alikuwa dhambi, bado Mungu alikuwa ndani yake. Kwa dhambi haimfanyi Mungu akukimbie wewe. Wewe ndo unamkimbia Mungu kwa sababu ya dhambi. Na ndio maana ilibidi yeye achukue hatua kukuleta kwake. Sasa anavyokurudisha kwake, unaingia kwenye kitu kinaitwa haki. Haki ndio mlango unaoruhusu wewe urudi katika uhusiano na Mungu usiokuwa na kasoro, dosari wala mawaa. Na hii haki, kama ambavyo nitakuonyesha kipindi kinachokuja, hii haki ni zawadi. Warumi 5:17 inasema hii haki ni zawadi kutoka kwa Mungu. Sasa usipokuwa na uelewa wa haki, maisha yako ya Kikristo yatajaa mizigo. Maisha yako ya Kristo hayatakaa hata siku moja yawe na amani. Yatakuwa yana vurugu siku zote. Na ndo maana anasema sasa silaha hii mojawapo ni haki. Dirii ya haki unaivaa wapi? Kifuani. Na kifuani kuna nini? Kuna moyo. Na kazi ya moyo ni nini? Kuamini. Na ukiamini kwa moyo unapata nini? Unapata haki. Ndio maana iko kifuani. Kwa bila wewe kujitambua kuwa ni mwenye haki, ibilisi atakutesa sana. Mazingira yako atakutesa sana.
Maisha yako yatakuwa magumu kweli kweli. Unasema kiasi gani? Kipindi kijacho sikiliza. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana. Tukutane kesho muda na wakati kama huu.